Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoani Arusha kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi wamemkamata mkazi mmoja wa Kata ya Kimandolu aliyejitambulisha kwa jina la Anna Shayo kwa tuhuma za kujiunganishia umeme katika nyumba zake mbili ambazo ndani yake kuna wapangaji. Operesheni hiyo imefanyika usiku ambapo maafisa wa TANESCO kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi wamefanya upekuzi baada ya kupata taarifa kutoka kwa wasamaria wema.
Waya ambao umetumika kuiba umeme ni huu peke yake, huu mweusi. Unauona huo? Huo ndo waya uliotumika hapo. Wametundika tu kama ndoano, lakini uhalisia kwamba ukiugusa unatoka, ukirudisha unakaa. Kwa hiyo maanake akiubeba na utundika na kuondoa tu muda anaojisikia, na anaweka muda wa usiku tu ndipo anapotumia umeme wa TANESCO bila kuulipia. Kwa hivyo sasa mita ambayo yenye shida sio hii, mita yenye shida ni hii, ambapo pale ukiangalia kuna waya zinaonekana zipo tatu, lakini zile waya nyingine, waya hii hapa, hii
Kaegesha tusishike sana, itaanguka.
Hiyo nyingine, waya hii hapa hii, na kuna waya ambayo imefungwa na kichuma hiki hii, hizi zinakuja kwa ajili ya kuilisha mita hii hapa ambayo hii inatumika kiuhalali, lakini waya huu pekee ndio ambao unaenda sasa kwenye mita ile ya nyumba ya pili kule, ambapo ndo kama hapa ulivyoiona. Kwa hiyo ndio maana unaziona waya zipo tatu, lakini kwa kawaida yeye yule mteja mita yake anachukulia umeme, anachukulia kwenye nguzo ambayo ipo mbali na hapa.
Inaonekana uwezo wa mita kudetect negative.
Ana.
Ana nani?
Anna Shayo.
Anna Shayo. Ehe, na ni muda gani ambao ulienda kuripoti TANESCO ukaambiwa hilo deni la nini? Unadaiwa 500,000.
Ilikuwa mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Eh.
Ili unaweza kukumbuka tarehe?
Tarehe 3.
Tarehe 3 mwezi wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kurudi kutoka TANESCO ndio ukaamua kufanya hilo tukio?
Hapana. Na tulikaa muda sana. Hii mtoto ilikuwa ina shida, tulienda kule ofisi ya nani, kwa ofisini tukaambiwa tulipe 500,000.
Na hii mita si ilikuwa ina shida kutokana na deni la nyuma ambayo tena mlikutwa mmeiba umeme.
Kuna watu walikuwa wanakaa hapo ndio walikuwa wanachukua hiyo mita. Sasa Sisi hatukujua kumbe limechukua na
Waliiba tena umeme. Kwa baada ya hii mita kuonekana ina deni, mkaamua kuhamisha kwa kuchepusha umeme kwa kuweka kiwai.
Hebu tuelezee, ilikuwaje mpaka TANESCO mlivyoenda ilikuwaje?
Alituambia tulete hiyo hela, ukishaleta hela ndo nani unafunguliwa mita yako. Kwa hiyo kutoka tujapata ile hela, hatukuweza kurudi tena.
Asante kwa siku ya leo tumefanya operation maeneo ya Kimandolu na zoezi hili ni endelevu. Tumekamata nyumba mbili ambazo zilikuwa zinaiba umeme pasipo kupitia kwenye mita. Hii inasababisha shirika letu kukosa mapato, na pia vitendo hivi tumekuwa ni tukivikemea, lakini bado wananchi wamekuwa ni wagumu kuelewa. Zoezi hili litakuwa endelevu na hatutasita kumchukulia hatua mtu yote ambaye anakiuka taratibu za shirika. Sheria zetu ziko wazi, na mbaya zaidi huyu mteja tuliomkagua leo kwa history alionekana tena ameiba kipindi cha nyuma. Kwa sheria zetu za mahesabu ya fidia ya umeme wetu ambao umepotea ziko wazi na ndo hizo hizo ambavyo tutazifata. Wanaoiba umeme tunazidi kuendelea kutoa elimu juu ya utumiaji bora wa umeme na utumiaji mbovu wa umeme, ikiwemo wizi pamoja na kuchepusha umeme pasipo ridhaa ya TANESCO wenyewe. Kwa wito wangu, naomba wateja watumie muda huduma ya umeme kisheria kama mikataba ya baina ya TANESCO na mteja inavyosema. Kwa tatizo lolote lile, changamoto yote ile, namba zetu zipo. Ni vema kufika ofisini na kueleza.
Changamoto ambayo unaipata kwa nyumba yako kuliko kufanya vitendo ambavyo havistahili, ambavyo ni kinyume na shirika letu. Mama na nyumba mbili zote anaiba umeme.
Kuna kitu ambacho imedetect hapo, ukiangalia inaonyesha kwamba kuna bypass, lakini pia ukiachana na hilo neno bypass, ukiangalia ukiulizia salio inakuonyesha ina negative hapo 5362.94. Umeona hiyo ni negative, ambayo hiyo sasa ni unit ambazo zinaonekana zipo, lakini ukiuliza swali kwamba tangu imeanza kufungwa hii mita imetumia unit kiasi gani, inakwambia imetumia unit 5391.19. Kwa hiyo maanake kama tangu imefungwa hii mita ilitumia unit 5391.19, maana yake kwa present unit, kwa unit zilizopo hizi negative 5362.99, maanake ukitoa hii iliyopo na ile ambayo iliyotumika, maanake utakuta kuna kiwango kidogo sana ambacho kinaonekana ndicho kilichotumika kiuhalali. Unaona? Kwa hivyo hapo inaonyesha kabisa matumizi ya huyu mteja yalikuwa makubwa, lakini kwa scenario sasa ya hii negative unit, maanake inaonyesha uhalisia wa kitu hiki, uhalisia wa bypass ambayo mara kwanza ilikuwa ikionyesha. Kwa hiyo bypass ni maana yake ni kuchepusha umeme bila kupimwa na mita, kwa sababu uhalisia wa mita huwa kuna njia mbili, yani upande wa live na neutral. Upande wa live ndipo ambapo kuna relay ambayo hii tunaita kama switch, ambapo token zinapoisha huwa inajifungua. Unaona? Na kwa kawaida unapoweka unit huwa mita ina count kwenda chini, kwa maana kama umeweka unit 10 inashuka mpaka kufika sifuri, ndipo inapofungua hiyo switch na kuona ndani kwamba umeme umekatika. Lakini sasa kwa kitendo alichofanya huyu, maana yake sasa wakati umeme ulipoisha, ile relay au switch ilipofungua ili umeme usimfikie mteja, yeye alichofanya baada ya kufungua ile relay au hiyo switch ili umeme usimfikie mteja, yeye mteja huyu aliamua kuunga waya wake. Kwa hiyo aliunga waya wake na kupeleka kwenye matumizi yake, lakini akitumia njia ile ile ya mita kurudisha upande wa neutral. Kwa hivyo kwa kawaida kwenye hizo njia mbili nilizokuambia za mita, yani upande wa live na neutral, live huwa ndo inafungua relay, lakini neutral huwa haifungui kamwe. Kwa hiyo neutral huwa mara zote inakuwa imeunganika, yani inapitisha mrudisho wa umeme. Kwa hiyo sasa kama imeshafungua na haipitishi umeme, lakini yeye ametepia kule, manake anavuta umeme wa TANESCO bila kupimwa na mita, lakini unarudi kupitia mita yetu kwa upande wa neutral, na ndiyo maana kinachotokea sasa, kwa kuwa nilikwambia mara kwanza kwamba inahesabia kwenda chini, ilipofika sifuri kwa namba za kawaida, ukianza labda moja kuja sifuri, huwa namba inayofuata nyuma manake inaenda ni negative, na ndio maana ikaja negative, na ndio maana hapa tunaona bypass. Unaona eh? Kwa hiyo manake kutoka kwenye sifuri namba unaorudi nyuma manake utaanza kuhesabu moja negative, mbili negative, tatu negative, nne negative, tano negative. Kwa hiyo hiki ndicho uhalisia wa umeme ambao aliotumia au unit ambazo amezitumia.